Atakaye kuwepo inabidi na yeye awe mtumishi, kwa sababu siwezi kuwa namtumikia Mungu afu nikae na mtu ambaye hamtumikii Mungu. Haiwezekani. Kwa hiyo kwenye hilo jamani, naomba tu tushirikiane, mniombee nipate mtu wa namna hiyo.
Status yako sasa hivi ni single sasa.
Si mimi mwenyewe sijui.
Namtumikia Bwana.
Na anamtumikia Bwana. Kwa hiyo lakini natamani sana nipate huyu mtu ambaye anamtumikia Mungu.
Wanasema kila kwenye mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke, na kwenye mafanikio ya mwanamke nyuma yake kuna mwanaume. Kwako kuna nani nyuma?
Aise, kuna Yesu. Hatari sana.
Tutegemee wa makamo gani sasa?
Kama gani tena? Yoyote ambaye Mungu atanibariki mimi, uzuri mimi sichaguagi, siangalii sijui mrefu, mfupi, sijui ukoje, no. Yoyote ambaye Mungu atanibariki, lakini kigezo namba moja awe tu anampenda Mungu.
Okay, mimi labda swali langu tu ni moja hivi, kwa sababu wengi wanakuchukulia kama msanii ambaye ni ghali sana, ni mrembo, ughali na vitu kama hivyo. Licha kwamba mtu ambaye anatakiwa kuwa na wewe kimahusiano labda ni mcha Mungu, ni mcha Mungu tu, awe mcha Mungu na fedha pia.
Pesa zinatafutwa. Hamna mtu ambaye amewahi kuzaliwa na pesa. Hata mimi sio kwamba nilizaliwa na pesa, tunazitafuta. Na sio kwamba mimi ni tajiri, no. Lakini angalau huyo mwanaume awe ni mchakarikaji. Hela zinatafutwa kwa sababu mtu anaweza akalala maskini akaamka tajiri au hujui. Kwa hiyo hela zinatafutwa. Kwa hiyo nadhani tukishirikiana vizuri itakuwa fresh tu. Kwa hiyo haijalishi kwamba eti awe tajiri aweje, no, vyovyote. Nje kiukweli waga tunatuma. Kwa hiyo watu kuna namba za simu zinakuwepo hapo, wanatutafuta, tunafanya mawasiliano, mtu anasema alipo, anatumiwa mzigo wake. Labda niseme tu kitu kimoja kwamba maisha yangu yamebadilika upande tu wa kumtumikia Mungu zaidi, like kama niko kwa Mungu zaidi. So kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa kwa Mungu lazima uviache. Yaani inakubidi, huna namna. Kwa hiyo ndio maana watu wanaona labda wanioni kwenye hizo starehe na nini na nini. Lakini hajabadilisha moyo wangu au kitu chochote. Sana sana pia na marafiki ambao tulikuwa tumezoea kula bata, of course siwezi kuwa nao tena kwa sababu nimebadilisha njia.
Ni wako.
Yes, wao wenyewe wamekaa mbali, nimebadilisha njia. Kwa hiyo product hazihusiani na chochote na yani mabadiliko yangu ya sasa hivi haihusiani na chochote. Wala kusimama haikuwa sababu kwamba product ilisimama kwa sababu ya hicho kitu, no. Mimi nilikuwa kwenye wakati wa kuzaliwa upya. Kwa hiyo kuna vitu vingi tu nilisimama kwanza. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi, naona kabisa niko kwenye mstari, kwenye njia ambayo naitaka, ndio maana hata nimeamua sasa kuwa makini na kurudisha product yangu rasmi na nitaweza kuifuatilia kwa ukaribu, kwa sababu before isingewezekana, kwa sababu nilikuwa bado na niko kwenye kubadilisha maisha yangu. So hamna kingine kilichobadilika zaidi ya hivyo tu kwamba niko karibu na Mungu zaidi na kuna baadhi ya vitu nimeviacha kabisa. Ila bata lipo, lakini la Kiyesu zaidi.
Okay. Unaamini kwa sasa hivi kwa sababu yana upako ameombewa, hata competition kwenye soko na nguvu za giza utaweza kuzishinda kwa sababu umebariki.
Sasa hapo ngoja nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nakijua. Kila mtu hapa duniani ana baraka yake. Na kila mtu ana kitu ambacho Mungu ameweka kwa mtu. Mimi siwezi kutembea na bahati yako wala wewe kutembea na bahati yangu. Ndio maana tunaweza tukafungua hapa watu wote tukawa tunauza hizi mic au tukawa tunauza hizi lotion. Lakini mtu akaja kanunua kwako tu na kwangu asipite. Kwa hiyo baraka au neema iko, kila mtu ana kitu chake ambacho Mungu amembariki. Kwa hiyo mimi siwezi kutembelea bahati ya mtu na mtu anaweza kutembelea bahati yangu. Ila kila mtu atapata kwa jinsi ambavyo Mungu ameweza kumbariki. Kwa hiyo mimi naamini kwa Mungu, naamini Mungu ndo anatenda kwenye maisha yangu. Iko na nia mtu. Yaani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu, nachosikia Roho Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya surgery, ni yeye ameona hivyo. Sasa huwezi kujua yeye na Mungu wake wanaongea nini, au huwezi kujua kitu gani. Mimi siwezi kujudge. Nilivyosema yaani sio kuokoka, kwa sababu kuokoka nimeokoka siku nyingi, ile kuwa karibu ile kabisa 100 kwa 100, na wakaona kwamba ni uongo na kwamba Irene hayuko serious. Isingetokea hiyo, mimi mwenyewe ningejishangaa, ninge doubt, ningejiona kama vile bado kuna kitu natakiwa kukifanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo.
Isingetokea hivyo, mimi mwenyewe ningekuwa na mashaka na imani yangu, au ningekuwa na mashaka na matendo yangu, kwa sababu ilikuwa ni lazima iwe hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea hivyo ndo nimeona kweli kwamba mimi nimebadilika na Mungu yupo kazini kunitengeneza.